Usituache kwenye mlima huu, isionekane tulikuwa hapa kikawaida, lakini tulikuwa hapa ili ukutanane nasi. Ndiyo Bwana, mbingu iwe wazi kwa ajili ya mkutano. Ulisema nitakuwa nikihubiri na wewe na uko nafanya miujiza. Inashuka nipotee, wewe uonekane Bwana mabwana. Tunakukaribisha tena kwa makofi mazito. Tunapiga makofi mazito. Tunapiga makofi mazito. Uliyetupatia mikono tunakupandishia makofi mazito. Tunakupandishia yoe na vigelegele, tunakupandishia filimbi na kelele na nzenze na gitare inasema na sende inasema na ngoma inasema. Au nom de Jésus, amen. Ah, basolisi ne wanafunzi wameenda. O baba ne nyuma mama watokocha keremu ikalale vyuma, eh? Très bien. Msingi wa uhusiano wa mahusiano ya ukombozi wa jamaa na kurudi kwa Yesu. Tumesema ya kwanza, msingi wa kwanza ni Mungu kuwa Mungu wa nini? Wa jamaa. Tumesema msingi wa pili ni nini? Ni agano. Alafu kuna tofauti tofauti ya agano. Kesho tutabaonyesha nguvu ya agano. Iwe agano ya mtu na mtu. Davidi na Jonathana balifanya agano. Wenye wanalunga bwana harusi na bibi harusi banafanya agano. Kuna agano ya mtu na mtu. Kuna agano ya Mungu na mtu. Alifanya agano na Musa. Tangu leo ninakutuma wewe utakuwa mkombozi wa watoto wangu. Kuna agano ya Mungu na Ibrahim. Mwanzo 12, Mwanzo 12 kubenye biko naandika Mwanzo 12. Andika Mwanzo 12, utaisomea kwa nyumba sababu ya muda yetu. Mungu anafanya agano na Ibrahimu. Pia kabila la Israeli. Kuna wakati tabaonyesha alama za agano, alama ya Ibrahimu, kabila la Israeli na Mungu. Alama moja ilikuwa ya kutahiriwa. Kuna agano Mungu alifanya pia na Noa, na alama ilikuwa ya arke. Arke. Kuna agano Mungu alifanya na Davidi. Anasema sitatrahir mon alliance avec mon serviteur David. Sitatrahir alliance yangu na David. Akaweka alama akasema fimbo ya ufalme haitatokaka mkizazi chako. Na Yesu Kristo anakuya zaliwa mdescendance ya nani? Ya Daudi. Unatusikiliza ku YouTube, unatusikiliza ku radio, unatusikiliza hekaluni, unatusikiliza ku nyumba yako kupitia malaser zenye ziko na kupelekea ujumbe. Asubuhi ya leo tunapenda Mungu afanye agano na wewe. Na wewe urenouveler alliance yako na Mungu. Ufanye upya tena agano na Mungu. Leo tunafanya mapatano mapya na Jehova. Hatutatembea kidini, hatutatembea kikawaida, tutatembea kwa agano. Tunatembea na agano kwa agano pamoja na Mungu wetu. Shangilia na ifanyike kwako mara saba. Piga makofi mazito, ifanyike kwako mara saba.
Ya leo tuna renouveler alliance yetu na Jehova. Hatutatembea mkutembea sie, hatutatembea mumwana muno, hatutatembea kibuibui tutakula nini, hatutatembea kimazoea, tutatembea kimaagano. Tutapanua hiyo somo ya agano kesho. Msingi ya mwisho ni kusikia neno, kutii neno, kuweka kwa vitendo neno. Tukupatia andiko moya, Waroma moya. Ni Waroma 10:17. Warumi 10:17. Tungelikuwa na msomaji mzuri mwenye haiko naandika paske mama iko mwanafunzi nishaona iko vrai disciple wa Yesu. Yeye hapendi hata neno moja ipotee bila kuliandika. Waroma 10:17. Tuanje 16 na 17. Lakini si wote waliotii ile habari njema, na mpaka sai si wote wanaotii habari njema. Maana mnaweza tangaziwa mkutano 1500, tulikuwa pa karibu 1500 dimanche, lakini benye bataonyesha utii inakuwa wisa, inakuwa 1500 ishaanguka warebele. Lakini wengine biko na vizuizi mbalimbali, habiko warebele. Mena warebele habakosi, habakosake. Tangu mbinguni kulionekana grand rebelle, president wa rebelle wanamuita Lucifero. Muduze disciple alionekana rebelle wanamuita nani? Yuda. Na mwa mitume Anania naye, na sie mwenyakati yetu rebelle aizikosa. Lakini si wote, tusome sie bote mu maekra mara hiyo msome basha tutilia tia kwa harufu kubwa nenepesha maandiko. Lakini si wote waliotii ile habari njema. Kwa maana Isaya alisema, Bwana ni nani aliyeziamini habari zetu? Basi imani chanzo chake ni nini? Ni kusikia, na kusikia husha kwa neno la Kristo. Kusikia neno, kutii neno, kuweka kwa vitendo neno. Wengine banasikiaka lakini habatatii. Wengine banasikia na kutii lakini habatafanya nini? Habatatendesha. Wale wote hawana nafasi munyakuo wa Yesu Kristo, munyakuo wa kanisa, mkurudi kwa Yesu. Ukasikia hautati, ushasikia me hautati, defroze, hauna nafasi mkurudi kwa Yesu, mkunyakuliwa kwa kanisa. Utasikia unatii, lakini hautatendesha. Papa mama, hauna nafasi kwenye tunaenda. Lakini aliye na nafasi kwenye tunaenda, hatua hizi tatu zionekane kwa maisha yako. Sikia sauti ya Mungu, sauti ya Roho Mtakatifu. D, T, l'obéissance, obéir. 3, pratique, mettre en pratique. Yote yenyewe utasikia hapa, hautakosa mbingu. Nasema hautakosa mbingu. Hautakosa mbingu. Nafasi yako iko mbingu za Jehova. Wewe utaingia mbinguni, utapanguzwa Machozi, utaikalishwa main droite ya Jehova na batakwambia tulia pale mtoto wangu, umepona tabu ya dunia. Shangilia watiifu washangilie, watiifu washangilie, watiifu washangilie, watiifu washangilie. Tulikuonyesha maana ya ukombozi jana, ni kuwekwa huru toka nyumba za nini? Za utumwa. Tulikuonyesha utofauti wa nyumba za utumwa jana. Tukasema kuna nyumba za utumwa za kiroho zisizoonekana. Example, zambi. Yesu anasema anayefanya zambi ni mtumwa wa zambi. Tukasema example ya pili, asili na nini? Na mababu. Asili na nini? Na mababu. Roho za mababu, roho za wafu penye balikufaka zamani zinafanya misukule. Kwa nini zinafanya misukule? Wanatafuta batu benye bataendelesha kazi walizozifanya. Ukasikia munyakuo wa Elia, benye baliona Elisha banasema nini? Roho ya Elia imeonekana juu ya nani? Juu ya Elisha. Kwa nini walitumia ile lugha? Roho ya Elia imeonekana juu ya nani? Ya Elisha. Hii ni tabia ya kimungu. Sasa shetani anaipirate. Ukasoma habari za Timotheo. Paulo anaambia Timotheo nini? Nimeona imani ndani yako ulioriti kwa babu zako, kwa tate zako na mama yako. Tate yako Elois, mama yako Onike. Nimeona imani ulioriti. Sasa pale tulikwambia bengine kuliko bariti imani banariti bulozi wa jamaa. Wengine kuliko baritishe imani banaritisha baraka mudamu ya kizazi. Banamwambia Ezekiel 16 tulikupatia jana, chapitre 16. Probleme yako ni asili. Mama yako alikuwa Mwamori, baba yako alikuwa Muhiti. Siku ulipozaliwa kitofu chako cha kukutenga na madhabahu ya asili, misingi ya asili, damu ya kizazi hakikukatwa na hakuna mtu alikuhurumia. Lakini asubuhi ya leo Mungu anatuhurumia. Haleluya. Wewe mwenyewe umefika hapa. Maombi yangu tangu usiku wa manane ni kwamba usiritishe baraka, lakini uritishe imani. Usiritishe bulozi, lakini uritishe wokovu. Na wewe kama uliriti vitu vibaya mshama yako, leo unatengwa, unafunguliwa wewe na watoto yako, wewe na wajukuu yako, wewe na wayukulu yako. Kadiri uko na shangilia. Ni mkutano ya ukombozi wa familia. Vitu vibaya walioritisha mababu, walioritisha watate, ile mangunza, ile misee, ile uchawi, leo tunachoma. Tulichoma dimashe, tutachoma kiroho leo na mtavileta tena dimashe, tunachoma vingine. Usiweke irizi, usiweke irizi, usiweke irizi, usiweke irizi. Uliza jirani, uko naweka nini mnyumba yako? Basokolo balikuachiaka nini? Uliza jirani bila haya, bila oga, muulize bie basokolo balikuachiaka nini? Tupatie hiyo. Tusome andiko, papa, tusome andiko.
Ya Ezekiel 16 inasema hivi mpaka 4.
Tia Ezekiel 16 andiko la kwanza mpaka 4.
Neno la Yahweh lilinifikia kusema hivi: wewe mwanadamu, ujulishe Yerusalema machukizo yake. Uambie kwamba Bwana wake Yahweh anawaambia hivi: kwa asili wewe ulizaliwa katika nchi ya Kanaani.
Kwa asili yako wewe ulizaliwa katika nchi ya Kanaani.
Baba yako alikuwa Mwamori na mama yako alikuwa Muhiti.
Baba yako alikuwa Muamori, mama yako alikuwa Muhiti. Ni watu wa nini? Wa mataifa.
Siku ile ulipozaliwa, kitofu chako hakikukatwa wala haukusafishwa na maji. Haukupakaliwa chumvi wala kuvalishwa nguo ya kitoto.
Ndiyo. Umemaliza. Sasa kunyumba utaendelesha ile chapitre yote yote yote. Tia verset 44 mwile chapitre. Tia verset 44, soma 44 na 45. Uruke mpaka 44 kunyumba mtasoma maverse yote. 44 na 45.
44 inaenda kusema hivi. 44 inasema hivi: ewe Yerusalema, mtu akitaka kutumikia mizali juu yako atasema hivi, kama vile mama anavyokuwa ndivyo binti wake anavyokuwa.
Kutumia. Endelesha, wewe unapinga Biblia, endelesha.
Kweli wewe ni mtoto wa mama aliyemchukia mume wake na mtoto wake. Wewe ni sawa na dada zako waliowachukia waume wao na watoto wao. Mama yako alikuwa Muhiti na baba yako alikuwa Muamori. Dada yako mkubwa si Maria aliyekaa upande wako wa kaskazini pamoja na wabinti zake. Dada yako mdogo ni Sodoma.
Ishia pale. Tutaingia mtafsiri ya ile maandiko kesho ili uelewe maana ya Mkanani. Kanani egale mataifa kwanza. Si hatuwezi imba tatu naenda Kanana. Kanana baliingia kwa vita. Si tunaweza imba tunaenda mbinguni, tunaenda mbinguni, tunaenda mbinguni kwenye mji wa raha. Kanana ilikuwa eneo yenye iko na batoktone baki, bashenji baki, Bamori, Baiti, Baifi. Anye tu mnasikia Biblia yulu yulu, oh, kule Kanana mtakula asali na maziwa. Hawezi uliza Biblia utapata asali wapi bila kulumiwa na manyuki. Tu unafurahia tu usema oh, batakula asali, batakula asali. Utapata asali wapi bila kulumiwa na manyuki, bila kuvimba midomo na nyuso? Mimi nilikuwa mtu wa kutafuta asali mpaka unaenda na kudawa nyuki ziisha kuluma. Oh, tutakunywa maziwa. Utapata maziwa wapi bila kukanyakiwa na ng'ombe? Na tu tunasikia Biblia tu mkusoma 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 bila kuingia ndani na kuuliza Roho wa Mungu, nataka tuambia nini ndani ya hii Biblia. Haleluya mkutano. Tunataka kuambia hivi, ujiandae kwa kesho. Usikose agenda yako hata kama ni karnika hivi na stilo yako kama ulisomaka. Lakini kama hukusomaka utakuwa nasikia, maana imani huja kwa nini? Kwa kusikia. Amen.
Basi Mungu abariki neno lake leo kwanza kwa jina la Yesu, amen. Tayarisha sadaka yako tuitoe. Kuna korale yetu ya bageni akosi. Mupite haraka sana tukomboe muda. Maana tutawaonyesha sasa alama za mtu anayejiweka tayari kwa kuja kwa Yesu. Mozele alama kuko kurasheteleta. Kukomboa nini? Wakati. Sasa mkukomboa wakati unatoa sadaka mwenye ana envelope ya Bwana kutana nami na iko na beba na tuko na beba na maevitation zenye zingali, maevitation zote zenye zingali. Na kama uko na korale ya bageni mkuu haraka, Mungu